Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Zijue faida za kuwa single katika ulimwengu huu wa dunia. Unajua, katika sali hii ya dunia kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba mapenzi ndio yanayoendesha dunia. Hii ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wametawaliwa na mawazo ya kimapenzi mapenzi, pamoja na kuwapo kwa kundi hilo la watu wanaoamini hivyo, lakini pia wapo baadhi ya watu ambao waamini ya kwamba mapenzi hayana faida yoyote ile. Katika kundi hili la watu hao hujikuta wakitoka kwenye mahusiano, na sababu zinazopelekea wao waamini hivyo mara nyingi huwa zinatokana na maumivu ya kutendwa na mtu ambaye alikuwa anamwamini sana na leo hii hawapo pamoja tena katika mahusiano. Sasa leo kama Swahili Media tumekusogezea faida za kuwa single katika ulimwengu huu. Kwanza kabisa, faida ya kwanza, mtu anapokuwa single anakuwa na uhuru wa muda mrefu wa kufanya mambo yake binafsi pasipo kupelekeshwa na mtu yoyote yule. Uhuru huo wa muda ni ule wa kufanya mambo yako binafsi na ya kijamii pia. Unajua, watu wengi ambao waga wana argue sana katika lifestyle zetu ni wale ambao tuko nao kwenye mahusiano. Unajua, kama mtu upo kwenye mahusiano, amini kwamba huwezi ukawa free totally. Lazima kuna mtu ambaye atataka kukuguide kwa namna ambavyo anaweza yeye. Kwa mfano, amefanya kitu hajapenda, atataka kupigia simu akwambie, akuseme, ni yote inakuwa imekuconfuse. Unataka kufanya kitu hiki lakini ukaamua kumshirikisha yeye akakupinga. Unataka kufanya hiki hajapenda akakupinga. Umeona, yani unakuwa hauko free total. Lakini kama uko single unaweza ukafanya kitu chochote ambacho unaamua wewe kwa wakati wako unaojua wewe. Jambo la pili, mtu ambaye yupo single anakuwa na uhuru pia wa kufanya kile anachokitaka au anachokipenda. Unapokuwa kwenye mahusiano kunakosekana uhuru wa kufanya vitu vipendavyo. Hii ni kwa sababu unaweza ukawa unapenda kufanya jambo fulani, ila kwa kuwa upo kwenye mahusiano ya kimapenzi, huyo mpenzi wako akakuzuia kufanya jambo hilo kwa kuwa jambo hilo halimpendezi. Hivyo tukiwa kwenye mahusiano inatubidi tufanye vitu ambavyo vinawapendeza pia wenzetu, jambo ambalo si zuri. Yani tunafanya tu basi ni kutokana katika kulinda mahusiano yenyewe, lakini inapendeza mtu kuwa huru katika kufanya jambo lolote analoliona yeye. Faida ya tatu ya kuwa single katika ulimwengu huu ni kwamba ukiwa single unakuwa hauna hisia mpelekesho. Hisia mpelekesho ni zile hisia za kimapenzi ambazo zinakufanya ufikiri sana kuhusiana na mambo yanayohusu mapenzi. Haijalishi uko wapi, haijalishi muda gani, unajikuta tu from nowhere unawaza kuhusiana na mapenzi au hata mpenzi wako. Kwa mfano, hivi hujawahi mtu anakurupuka usiku wa manane anampigia simu mpenzi wake, au yupo klasi kwa wale wanafunzi, unaweza ukakuta lecture inaendelea, ghafla tu wazo la mpenzi wake likamjia kichwani, akaamua kuchukua simu na kumtext na kuanza kuchat wakati lecture anafundisha, jambo ambalo linarudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka unaweza ukawa umeshuhudia hicho kitu mara moja au hata mara nyingi zaidi. Hii ni tabia ambayo inakwenda sambamba na kitu kinachoitwa wivu. Hivyo unapokuwa single unakuwa hauna wivu kwa sababu unakuwa hauna mtu ambaye anakufanyia uwe hivyo. Kwa sababu kama upo single unamuonea wivu nani? Hata kama unaweza ukawa tu una ule wivu wa kimaendeleo, wivu ambao hauumizi sana na wala hauexist kila muda. Lakini wivu wa kimapenzi, kama upo partner, yani kama upo katika mahusiano, amini kwamba ni kitu ambacho waga hakishagi, kipo masaa 24 katika kichwa cha mtu. Ndio maana unaweza kukuta mtu amekaa tu akafikiria hapa hajanitext kuanzia saa 6 mpaka sasa hivi masaa 3 haya hajanitext, anafanya nini? Hivyo ni unakuwa na hisia mpelekesho kila muda, kichwa kinakuwa hakiwezi kujisimamia chenyewe kama chenyewe, unakuwa unafikiria zaidi kuhusiana na mwenzi wako, unafikiria zaidi kuhusiana na mwenzi wako. Lakini kama upo single unaweza kuwa free tu, hauna hisia hizo mpelekesho. Kwa hiyo inaweza kukupa wewe nafasi ya kufanya vitu vyako vya msingi zaidi kwa upana zaidi pasipo shida yoyote kuliko yule ambaye yupo kwenye mahusiano. Faida ya nne ambayo unaweza ukaipata kama ukiwa single ni kwamba unapokuwa single hakuna lawama zinazohusu mahusiano ambazo zitakuwa zinakuhusu wewe, kwa sababu ni nani atakaye kulaumu wakati uko single? Unajua, unapokuwa kwenye mahusiano yapo malalamiko mengi ambayo yatakuwa upande wako, vitu kama kwa nini upokee simu yangu na mambo mengine kama hayo, kwa nini hujajibu text, kwa nini ulisimama na yule. Lawama za design hiyo zinakuwa haziepukiki kwa wale watu ambao wapo kwenye mahusiano, kwa sababu unajua unapokuwa kwenye mahusiano usitegemee kwamba kila siku utakuwa uko happy tu. Lazima kuna siku ambazo misunderstanding zitakuwa zinatokea na lawama fulani fulani zitakuhusu. Kwa hiyo unapokuwa single, lawama kama hizo unakuwa umeepukana nazo kabisa, zinakuwa hazikuhusu wewe tena. Kwa hiyo jambo ambalo linakufanya linakufaidisha kwa namna moja ama nyingine. Faida ya tano pia, unapokuwa single, amini kwamba utaishi maisha marefu yenye mjumuiko wa amani ya moyo kwa pamoja, usiokuwa na bugdha wala makwaruzano Ya aina yoyote. Moyo wako always unakuwa uko happy tu. Kama utachanganya basi utachanganya na mambo mengine, ila si masuala ya kimahusiano, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano makwaruzano ya hapa na pale, bugdha moyo, mara wivu, sijui nini, mara aje nipigie simu, unateseka moyoni, vitu kama hivyo. Lakini kama ukiwa single, amini yote hayo utakuwa umeepukana nayo kabisa. Faida ya sita, mimi ni kwamba kila siku utalala usingizi mzuri kwa sababu huna stress, huna mawazo. Kama ni mawazo ya pesa, pesa zinatafutwa, lakini mawazo ya mapenzi bwana ni mawazo ambayo waga yanatesaga sana, yananyima usingizi. Yani ni mawazo ambayo yanaumiza kikweli. Lakini kama ukiwa single utakuwa uko happy na amani ya moyo na utakuwa unalala usingizi mzuri tu kila ifikapo usiku. Hebu niambie, kwa faida zote hizo, it's better kukaa kwenye mahusiano ambayo kila siku mnagombana, kila siku yana vikwazo, au kukaa single? Mimi naona it's better kukaa single kuliko kuwa kwenye mahusiano ambayo hayana furaha. Lakini yule ni yule, kama upo kwenye mahusiano ambayo yana furaha, please endelea nayo, usiachane nayo bwana. Unajua mahusiano sometimes yana raha yake pia, unajua yanaongeza siku za kuishi pia. Lakini kama unaona kabisa huenjoy mapenzi, usihangaike nayo, move on. Kuwa single nako kuna raha yake. Using'ang'anie kuwa na mtu ambaye haoni thamani yako. Kuwa single afu uone raha yake, afu utaniambia mwenyewe. Mimi naitwa Nizia Morris, hii ni Swahili Media. Usisahau kushare na kulike, lakini pia tuambie chochote hapo chini kwenye comment. Asante sana kwa kutazama Swahili Media.